Rajiun. Na wamekaa kimya. Hii dini ya Uislamu ndiyo ile inayopambana na dini ya Kristo, ambao sawa na manabii wa Baali wa uongo wakati wa Elia. Hasa leo itadhihirika. Muda si mrefu mmeenda kuswali humo msikitini. Shetani huwa anafanya nini msikitini? Maana naye ni Muislamu. Twende Aliswadiki Aliamini, juzu ya kwanza na pili, ukurasa 42. Soma hadithi ya 42. Kasema mtume anasemaje?
Anasema ukurasa 42 unasema, kasema Mtume SAW Muhammad, anamjia mmoja wenu shetani katika sala,
Kasemaje? Anamwijia mmoja wenu shetani katika sala.
basi
Wapi?
anampuliza katika matako yake.
Hebu subiri. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata huyu aliyesilimishwa ameingia kuswali. Kasheshe hiyo hapo. Wakristo, mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa? Inna lillahi wa inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Msiba. Lakini dini ya Uislamu hatima yake wapi? Kwanza na waangalia Waislamu na wachungulia wanaume kwa wanawake, wana dhambi. 47:19 Qur'an.
47:19 Qur'an. 47:19 Qur'an. Surati Muhammad, yani sura Muhammad mwenyewe inasema, jua ya kwamba hakuna abudiye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Naomba magufira kwa dhambi zako
Kwanza Muhammad ana dhambi. Wengine
na dhambi za Waislamu wanaume
Waislamu wanaume wote wana dhambi, wote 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 mna dhambi, wote. Na wengine
ana Waislamu wanawake,
Waislamu wanawake wote mna dhambi, wote wote.
na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Ni wapi hapo? 19:71 Qur'an.
19:71 Qur'an.
71 Qur'an. Wanaenda wapi?
19:71 inaitwa surati Maryam, sura Maria.
Ndio.
Maria 19:71 inasema, Maria inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Kumbe hakuna atakayeepuka jehanamu Waislamu, lazima uifikie. Sasa lazima Muislamu uwe mwanaume mwanamke, maadamu una dhambi lazima ufikie jehanamu. Muhammad 10:102 yuko wapi?
10:200 inaitwa surati Yunus.
Na nilishukuru sana mwalimu wa Kiislamu alithibitisha Muhammad alilogwa. Alilogwa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hivi kweli mko tayari kumwacha Yesu aliye hai ambaye matatizo yote yanakwisha kwake, muende kwa mtume aliyelogwa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi rajiun. 10:200 inaitwa surati Yunus, yani sura ya Yona.
Ndio.
Anasema, basi wanangoja jingine bila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema Muhammadi, basi ngojeni, na mimi pia Muhammadi niko pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema nini? Hebu subiri twende ufafanuzi.
Anasema, ukimwona mwenzio amenyolewa,
Ukimuona kama yani mtume wenu tayari yuko kule anahukumiwa, wewe ufanyeje?
ukimwona mwenzio amenyolewa kwa jambo hilo hilo unaolifanya, basi na wewe kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Ndio. Kwani Haleluya. Akasema sisi tunaenda peponi. Hii pepo ya Waislamu iko wapi? Sio mnasema tu pepo, pepo nyewe mnajua pepo yenu ilipo? Twende Aliswadiki Aliamini ukurasa wa 60.
Kasema Mtume SAW, kasema Muhammad, pepo ya Waislamu, pepo ya Waislamu iko chini ya miguu ya akina mama.
Kasemaje? Iko wapi? Wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chini ya miguu ya kina mama mnaenda kufanya nini kama ndio pepo yenu? Ubarikiwe mchungaji. Sasa hawa na Mungu wao, Mungu huyu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda? Twende 50:30 Qur'an.
50:30 Qur'an.
Barikiwe.
Inasema, siku utakapoiambia Jehanamu, je, umejaa? Jehanamu inasema, itasema, je, kuna zaidi?
Ndio.
Zaidi na ije.
Sasa Jehanamu itaendelea kuuliza, je, umejaa? Lakini Jehanamu itaulizwa na Allah, Jehanamu itajema, je, kuna ziada na ije? Twende Sahihi al-Bukhari inasemaje? Allah anaingia wapi?
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 1071.
Ukurasa wa 1071
Na 71. Changamka mdangu. Allah anaingia wapi?
anasema imesimuliwa na Abu Huraira, anasema siku watu watakapokuwa wametupwa katika moto wa Jehanamu, Allah ataiuliza Jehanamu, je, umejaa?
Ndio. Ndio. Je, umejaa?
Jehanamu itasema, je, kuna ziada?
Kuna ziada?
Ziada na ije. Mwisho Allah mwenyewe atakapoingiza humo unyayo wake,
Mpaka Allah mwenyewe nini? Kumbe Allah ana unyayo. Nyie mnasema Mungu wenu hana mfano, kumbe ana mguu tena mmoja, kilema huyu. Atakapoweka unyayo wake, jehanamu mtasemaje?
Jehanamu itasema sasa inatosha, tumejaa, tumejaa.
Ndio. Inatosha, inatosha, imejaa, imejaa. Poleni Waislamu, Mungu wenu motoni, ninyi wenyewe motoni. Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Wakristo, Bwana Yesu na asifiwe. Raha sio raha. Hiyo ndiyo habari kamili. Kamaliza dakika 10 za kusummarize. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mwenyekiti ili amsimamishe mwalimu kwa dakika 10.